Mathayo 7:21. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Who is in heaven will enter.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5:16-17. Mtu akimwona ndugu yake akitenda dhambi isiyo ya mauti, inampasa aombe, naye Mungu atampa uzima mtu huyo. Ninamaanisha wale ambao dhambi yao si ya mauti. Iko dhambi ya mauti, sisemi kwamba utaomba kwa ajili ya hiyo.
Make request for this.
Jambo lolote lisilo la haki ni dhambi, lakini iko dhambi isiyo ya mauti. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, niliwaelezea kuhusu wazazi ambao mtoto wao mikono yake ilipindika. Kama wangetubu mara moja na kupokea maombi yangu, jambo hili halingetendeka tena. Kama babake mtoto angetubu na kusema, nimebishana na mke wangu nikakasirika, kwa hivyo sikutunza siku ya Sabato, basi ingekwisha tu pale baada ya maombi yangu ya kwanza. Lakini kwa sababu hakutubu, ugonjwa uliondoka baada ya maombi yangu, lakini karudi tena. Na tena sijui walibishana aje na mkewe, lakini bado angetunza Sabato. Mabishano ni pamoja na mkewe, lakini kutunza Sabato inamuhusu Mungu. Mbona alivunja siku ya Sabato? Hata kama alibishana na mkewe, angeshiriki ibada, arudi nyumbani jioni, wangeelewana na mkewe.
You shouldn't make any wall
Usifanye ukuta wowote kati yako na Mungu.
especially keeping
Sana sana kuhusu Sabato inahusiana na maisha yako moja kwa moja. Mungu hajatufunza tubishane na mwenzi wetu, lakini kati ya dhambi kuna dhambi za kusamehewa na dhambi zisizosamehewa.
there are sins that In the Bible
Kwenye Biblia tunaweza kuona kuna dhambi ambazo hatufai kutenda sisi ambao tuko na imani katika Mungu, yaani dhambi ambazo haziwezi kusamehewa. Waraka wa kwanza Yohana 5:16-17 inasema, mtu akimwona ndugu yake akitenda dhambi isiyoleta mauti, inampasa aombe, naye Mungu atampa uzima mtu huyo. Ninamaanisha wale ambao dhambi yao si ya mauti. Mumesikia kuhusu dhambi za mauti na zisizo za mauti, na mnajua ni nini vyema. Iko dhambi ya mauti, sisemi kwamba utaomba kwa ajili ya hiyo.
request for this. All
Jambo lolote lisilo la haki ni dhambi, lakini iko dhambi isiyo ya mauti.
For those
Kwa wale ambao wanatenda dhambi ambazo si za mauti, yafaa muombe kwa bidii, muwaombee, muwatahadharishe, ndio kwamba wageuke kutokana na dhambi. Lakini pia ujue kuna dhambi zingine ambazo ni za mauti, haziwezi kusamehewa. Hebu tuchunguze kila dhambi za mauti kuanzia sasa. Kwanza, dhambi ya kwanza ni kukufuru, kunena kinyume na kutenda kinyume na Roho Mtakatifu. Mathayo 12:31 inasema, kwa hiyo nawaambia, kila dhambi na kufuru watu wanasamehewa, lakini mtu anayemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Ukikufuru Roho Mtakatifu hata huwezi kutubu na kugeuka. Ndio kwamba utubu na kugeuka pia inahitaji neema ya Mungu. Mungu inabidi akupe roho wa toba, asipokupa hauwezi kutubu. Tena Luka 12:10 inasema, naye kila atakayenena neno baya dhidi ya mwana wa Adamu atasamehewa, lakini yeyote atakayemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Kunena kinyume na Roho Mtakatifu ni vile vile tunavyosema. Kwa mfano, ukaona kazi zinatendeka kwa nguvu za Roho Mtakatifu na useme ni kazi za mapepo au za shetani, ni kunena kinyume na Roho Mtakatifu, kusema kwamba Roho Mtakatifu ni roho mchafu, pepo mchafu, shetani.
Also,
Na tena kukufuru Roho Mtakatifu pia ni baada ya kuona kazi za Roho Mtakatifu kutendeka, unakana kazi za Mungu kwa uovu wako mwenyewe na ukisumbua kazi za Mungu zisitimizike.
doing something to disturb
Kwa mfano, kuna hali ya mtu ambaye kwa nia mbaya anaeneza habari mbaya na kunena vibaya kuhusu kanisa ambalo Roho Mtakatifu linatenda kazi kwa ukubwa sana, na akisema ni dini potovu. Hiyo si kukufuru binadamu, lakini kusimama kinyume na Mungu muumba na kuzuia kazi zake kutimizika. Kwa hivyo ni dhambi ya kutisha sana.
Na zaidi, kwenda zaidi ya hiyo, mtu akafanya njama na kusimama kinyume na kazi ya Roho Mtakatifu, anatenda kinyume na Roho Mtakatifu.
Moreover, going beyond this level, if one makes schemes and plans to stand against the works of the Holy Spirit, it is acting against the Holy Spirit. In Mark chapter 3, verse 20 to 22, we can see the Jews were blaspheming, speaking against, and acting against the Holy Spirit.
Marko 3:20-22 tunapata Wayahudi walikufuru, wakanena kinyume na kutenda kinyume na Roho Mtakatifu.
It says, and he came home, and the multitude gathered again to such an extent that they could not even eat a meal.
Inasema kisha Yesu aliporudi nyumbani, umati wa watu ukakusanyika tena, kiasi kwamba yeye na wanafunzi wake hawakuweza kula chakula.
And when his own people heard of this, they went out to take custody of him, for they were saying he has lost his senses.
Ndugu zake walipopata habari wakaja ili kumchukua, kwa maana watu walikuwa wakisema amerukwa na akili.
Namely, people were saying Jesus was mad and insane. And the scribes who came down from Jerusalem, namely those who knew the Bible more than others, were saying, he is possessed by Beelzebul,
Walimu wa sheria waliteremka kutoka Yerusalemu walisema, amepagawa na Beelzebuli, anatoa pepo wachafu kwa kutumia mkuu wa pepo wachafu.
and he casts out the demons by the ruler of the demons. When Jesus drove away demons, they were saying he was driving them out by the ruler of the demons.
Yesu alipofukuza mapepo, walikuwa nasema anafukuza mapepo kwa nguvu za mtawala wa mapepo.
Our Lord did only good things.
Bwana wetu alifanya mema tu, aliwapa matumaini maskini, akaponya magonjwa, akawapa matumaini ya mbinguni, akawasaidia wajue Mungu ni nani na kuna mbingu na jehanamu.
He gave hope to the poor, healed diseases, and gave them hope of heaven, letting them know who God is and that there is a heaven and hell.
Lakini walikuwa nasema ni muongo, anadanganya watu kwa nguvu za Beelzebuli.
But they were saying he was a deceiver, tempting people by Beelzebul. Did Jesus deceive people to commit sins?
Je, Yesu alidanganya watu watende dhambi kweli?
He rather helped people cast out sins and evil and live in goodness.
Badala yake alisaidia watu waondoe dhambi na uovu na waishi katika wema.
But they were saying he was a deceiver.
Lakini walikuwa nasema Yesu ni muongo.
Among the people who heard news about Jesus, those who were good in their heart believed and gave glory to God, but those who were evil did not believe, but rather spoke evil words about Jesus and spread them.
Kati ya watu ambao walisikiliza habari kumuhusu Yesu, kuna watu ambao walikuwa na wema moyoni mwao, waliamini na wakatukuza Mungu. Lakini watu walikuwa na uovu hawakuamini, badala yake walinena maneno ya uovu dhidi ya Yesu na wakaeneza. Na zaidi, si watu wa mataifa ambao hawakujua Mungu ama watu wa kawaida kawaida, ilikuwa ni watu walimu wa Torati, watu walisoma neno la Mungu vizuri pamoja na Mafarisayo.
Furthermore, it was not the Gentiles who did not know God or ordinary people, but it was the scribes who were studying God's word and the Pharisees. They thought they were too with the law, having even memorized the whole law.
Waliwazia kwamba walijua sheria sana, wakaishika yote, lakini hawakuitia kwenye matendo, hawakuitimiza ndani ya mioyo yao.
But they did not practice it. They did not accomplish the word in their heart.
Kwa hivyo macho yao ya kiroho ilijaa giza, hawakuweza kutambua Yesu ambaye ndio neno lenyewe, na wakanena kinyume na Roho Mtakatifu.
Therefore, their spiritual eyes were darkened. They could not even recognize Jesus, who is the Word itself, and they finally spoke and stood against the Holy Spirit. Mark chapter 3, verses 23 through 26 says, And he called them to himself and began speaking to them in parables.
Marko 3:23 mpaka 26 inasema, basi Yesu akawaita na kuzungumza nao kwa mfano akisema, shetani awezaje kumtoa shetani?
How can Satan cast out Satan? And if a kingdom is divided against itself, that kingdom cannot stand.
Kama ufalme ukigawanyika dhidi yake mwenyewe, ufalme huo hauwezi kusimama.
In the 500 years of history of Joseon Dynasty, they were intruded by other countries since they had internal strife.
Kwenye miaka 500 historia ya Chosun Dynasty ya Korea, walishambuliwa na mataifa mengine wakati walikuwa na ugomvi wa kindani ya Korea.
Also, the Korean War broke out after internal division.
Hata wakati wa vita vya Kikorea ilitokana na migawanyiko ya ndani.
Strife will not let a nation stand firmly.
Ugomvi utafanya taifa lisisimame imara, na kwa sababu tuko na migawanyiko leo hii, mambo mengi mabaya yanatendeka na uchumi na vinginevyo vinaharibika.
Also, because we have divisions today, so many bad things take place, and the economy and other things are difficult. We should gather all our wisdom for the better of the nation, and this country will be a strong nation.
Yafaa tukusanyishe hekima zetu zote, tuboreshe taifa letu, kisha taifa letu litakuwa lenye nguvu. Nayo nyumba kama ikagawanyika dhidi yake yenyewe, nyumba hiyo haiwezi kusimama.
And if a house is divided against itself, that house will not be able to stand. If you have strife in your family, you cannot be comfortable.
Ikiwa ndani ya family kuna ugomvi, hakutakuwa na starehe pale.
The children always feel nervous to be at home because of the quarrels and arguments.
Watoto watasikia uoga kukaa nyumbani kwa sababu kuna ugomvi na mabishano tu.
So they don't want to stay at home, but go outside and do bad things hanging around with bad friends.
Hawatataka kukaa nyumbani, watatoka nje na kufanya mabaya pamoja na marafiki wabaya.
Because they don't have peace, they feel nervous to be at home just by seeing their father's face, so they don't want to be at home.
Kwa sababu hawana amani, wanasikia uoga kubaki nyumbani kwa kuona tu uso wa baba yao, hawataki kukaa nyumbani. Kwa hivyo hao watoto hawatakuwa vizuri.
So these children cannot grow up well. Their business will not go well since their father is always quarreling with his wife and has no peace in his heart.
Unapata biashara zao hazitaenda vizuri kwa sababu baba yao ni wa ugomvi tu na mkewe na hawana amani. Na kama shetani atainuka dhidi ya shetani na agawanyike, hawezi kusimama, atakwisha.
And if Satan has risen up against himself and is divided, he cannot stand, but he is finished.
Hili ndilo asemalo Bwana.
It is what our Lord said.
Shetani hawezi pigana yeye mwenyewe.
Satan will not fight against each other. A country or a family cannot stand firmly if there are internal problems.
Taifa au familia ambayo iko na vita vya kindani haiwezi kusimama imara.
Even the world of evil spirits has strict order.
Hata ulimwengu wa roho wachafu kuna utaratibu mkali.
Demons will not drive out demons, nor will Satan drive out Satan.
Mapepo hawawezi kuondoa mapepo, shetani hawezi kuondoa shetani.
Some say if a sorceress or shaman performs exorcism, the demon becomes quiet.
Wengine wanasema kama mchawi au mganga akafanya uchawi, ati pepo hunyamaza, hutulia.
This is not because Satan drove out Satan.
Si kwa sababu shetani amemfukuza shetani, ni vile tu pepo ametulia kwa muda tu, kwa sababu wale waganga wamefanya ibada, wameiabudu na wakaipa chakula ya uchawi.
It is just that the demon stays calm for a moment because people worship it and give it food of exorcism. Since they keep quiet, The pain goes away.
Na Kwa sababu wametulia, uchungu unakwisha.
Demons give you pain not with germs or diseases.
Lakini pepo hawatoi uchungu kwa maradhi, wanakupea tu uchungu, lakini baada ya muda fulani watakuongezea uchungu, ndio kwamba uabudu.
They just make you feel pain. But after some time, they will give you greater pain to be worshipped more. Look at your neighbors or relatives who do exorcism.
Tazama jirani zako ama majamaa ambao wanafanya uchawi.
Is one exorcism enough?
Uchawi mmoja tu umetosha?
They have to do it throughout the year.
Inabidi wafanye tena na tena mwaka wote. Na mapepo wanatulia kwa muda tu baada ya kupewa vyakula vya ibada vya uganga.
They become quiet for some time after they take the ritual food. If they want to receive worship again, they give pain again.
Wakataa kuabudiwa tena, watatoa uchungu zaidi.
So in a year, probably the whole family members have to do exorcisms.
Kwa hivyo mwaka wote familia yote itabidi wafanye uchawi. Watu wanapoabudu mapepo wanatulia kwa muda tu, baada ya muda fulani wataanza kazi tena.
When people worship it again, it'll stay calm for a moment again. But after some time, it'll again begin to work.
Na hii ikiendelea hivi, familia yote itaharibika.
If this goes on, the whole family will be ruined.
Matokeo yake ni uharibifu tu.
The result is destruction.
Watoto watasumbuka magonjwa yasiyoponyeka na ulemavu.
Children will suffer from incurable diseases and deformities.
Kwa hivyo hauwezi kufukuza mapepo na uchawi ama kuvaa vitu fulani vya kukulinda.
You cannot drive away demons by exorcism or ritual or putting on an amulet. You are instead calling in more of the evil spirits.
Badala yake utakuwa unaita roho chafu zaidi wa kuingie. Kwa hivyo kufukuza roho wachafu inabidi uwe na mamlaka ya kiroho ya juu zaidi ya roho wachafu.
Therefore, to drive away evil spirits, you must have stronger spiritual authority than the evil spirits. The only one who is stronger than Satan is God.
Yule tu ambaye ako na nguvu zaidi ya shetani ni Mungu, na tunaweza kupewa nguvu tutawale hata roho wachafu, Roho Mtakatifu tu akiwa nasi na atende kazi ndani yetu.
And we can be given control over evil spirits only when the Holy Spirit, who is one with God, works through us.
Mstari wa 28 29 inasema, amin nawaambia dhambi zote na makufuru yote ya wanadamu watasamehewa, lakini yeyote anayemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa kamwe, atakuwa na hatia ya dhambi ya milele.
The following verses 28 to 29 say, "Truly I say to you, all sins shall be forgiven the sons of man, and whatever blasphemy they say to others. But whoever blasphemes against the Holy Spirit never has forgiveness, but is guilty of the eternal sin." The Holy Spirit is God, and if you blaspheme the works of God, saying it is the works of demons, if you speak against and act against God, how can you be saved?
Roho Mtakatifu ni Mungu, na ukakufuru kazi za Mungu ukisema ni kazi za mapepo, na kama utanena kinyume na kutenda kinyume na Mungu utaokolewa aje?
For example, if the children spit on, slap, and speak terrible words against their parents, they should not even call their parents father and mother.
Kwa mfano, mtoto akitema mate ama kuzaba kofi mzazi wake na kunena mabaya kumuhusu, hawafai hata kumuita mzazi baba au mama.
No matter how enthusiastically you may seem to be living your life in faith, if you blaspheme the Holy Spirit, it is wholly standing against God.
Haijalishi bidii gani umekuwa nayo katika kuishi maisha katika imani, ukakufuru Roho Mtakatifu, hiyo ni kusimama kinyume na Mungu.
If the work of God takes place somewhere, those who have good heart and communicate with God will rejoice and give glory to God.
Na kazi ya Mungu ikitendeka mahali fulani, watu wako na moyo mzuri na wananena na Mungu watafurahia na kutukuza Mungu tu.
But some people, even though they say they believe in God, are jealous of and slander the works of the Holy Spirit.
Lakini watu wengine hata wanasema wanaamini Mungu, wako na wivu na wanakashifu kazi za Roho Mtakatifu.
They say signs and wonders took place only 2,000 years ago.
Wanasema ati miujiza na ishara ilitendeka miaka 2000 iliyopita kitambo, ufunuo na kunena na Mungu likwisha kitambo.
Revelation and communication with God ended long ago. If they talk like this about the works of the Holy Spirit as though they are the works of Satan, and those who perform these works are heretics, it is blasphemy against the Holy Spirit.
Wakanena hivi kuhusu kazi ya Roho Mtakatifu kana kwamba ni kazi za shetani, na watu wanafanya kazi hizo ati ni dini potovu, ni kunena kinyume na Roho Mtakatifu.
But John chapter 4 verse 48 says, Jesus therefore said to him, unless you people see signs and wonders, you simply will not believe.
Lakini Yohana 4:48 inasema, Yesu akawaambia, ninyi watu msipoona ishara na miujiza kamwe hamutaamini. Pia Yesu na mitume walishuhudia Mungu aishie kwa miujiza na ishara.
Also, Jesus and the apostles testified to the living God by performing signs and wonders.
Stefano na Filipo walitenda miujiza ya ajabu hata kama walikuwa mashemasi, na kupitia hiyo watu wengi walimwamini Mungu.
Stephen and Philip performed wonderful miracles, although they were just deacons. And through this, so many people came to believe in God. God, who is the same yesterday, today, and tomorrow, manifests signs and wonders through those with him he is pleased.
Mungu ambaye ndiye yule yule jana, leo na milele atatenda miujiza na ishara kupitia wale wanampendeza. Na kupitia kazi hizi anajishuhudia kwetu.
Through these works, he testifies to himself. Thus, if a person speaks against the works manifested by God through the Holy Spirit, it is to blaspheme and stand against God, and for these sins it cannot be forgiven.
Na kwa hivyo mtu akanena kinyume na kazi za Mungu na Roho Mtakatifu ni kuenda kinyume na Mungu, kusimama kinyume na Mungu, na hiyo ni dhambi haiwezi kusamehewa. Ikiwa mtu atakufuru Roho Mtakatifu na huku anasema naamini Mungu, anajua Biblia, ako mbali sana na wema na hana uhusiano wote chochote cha kumhusisha na Mungu.
If one blasphemes the Holy Spirit with words, saying that he believes in God and knowing the Bible, he is just too far away from goodness, and he has nothing to do with God. That is why God says this kind of person will not be forgiven in this age and in the age to come.
Ndio maana Mungu anasema mtu aina hii hawezi kusamehewa kizazi hiki ama kijacho.
As said, and everyone who will speak a word against the Son of Man, it shall be forgiven him.
Na kama vile imesemwa, yeyote ambaye ananena neno kinyume na mwana wa Adamu atasamehewa.
In some cases, one who has not received the Holy Spirit or one who does not know the truth may blaspheme the works of the Holy Spirit.
Yaani kumaanisha hali zingine watu ambao hawajapokea Roho Mtakatifu hawajui kweli wanaweza kunena kinyume na Roho Mtakatifu, na hiyo si kusimama kinyume na Mungu.
This is not to stand against God, but it can be considered as speaking against the Son of Man.
Inahesabiwa kama kunena kinyume na mwana wa Adamu, na wakatubu watasamehewa.
If they repent thoroughly, they can be forgiven. About the second sin leading to death, I will explain to you in the next session.
Na kuhusu dhambi ya pili ya mauti nitaelezea kipindi kijacho.
Let me conclude the message.
Hebu nitamatishe ujumbe huu.
Viewing audiences, when I was preaching in revivals of other churches before, I preached about sins leading to death.
Watazamaji wapendwa, nilipokuwa nikihubiri kwenye revival meeting makanisa mengine, nilihubiri kuhusu dhambi za mauti, na washirika pale na hata viongozi walishangazwa, wakasema hawakujua kuna maneno kama hayo ndani ya Biblia.
Many members and even the leaders were surprised, saying they did not know there were such words in the Bible. Even when I preached that those who practice lawlessness will not be saved, even though they say, "Lord, Lord," many people said they did not know there were such words.
Hata wakati nilihubiri ya kwamba wale wanatenda ya kinyume na haki hawataokolewa hata wakimuita Bwana Bwana, wengi walisema hawakujua kuna maneno kama hayo.
They say they didn't know that there is sin that leads to death.
Walisema hawakujua kuna dhambi ya mauti.
They certainly read the Bible, but they just passed by what is written in the Bible.
Hakika walisoma Biblia, lakini walipita-pita tu juu juu, kwa sababu hawakujua maneno
Because they do not know even the words
yaliyo Watu wengi wanaondoka kwenye ukweli, wanasimama kinyume na Mungu, na kila wakati wanapitia majaribio na mwisho mwisho wanaangukia njia ya mauti. Nyinyi wote ambao mmesikiliza ujumbe huu leo hii, musianguke kwenye njia hii ya ujinga, na wahimiza mudumu katika kweli na katika nuru kama watoto wa Mungu. Na siku hizi tuko na mchungaji anayejulikana sana kanisani kwetu, na kabla nilikuwa napewa jina la utani na jamii ya Wakristo. Pastors wengine walikuwa wananiita jua linaloinuka. Walinipa jina mzuri sana. Lakini siku hizi tuko na nyota ya asubuhi inayoinuka, mnamjua. Mbona Mungu anamtumia? Akuna ujasiri kabisa. Alifanya watoto wa shule watubu kwa machozi jana kwenye mkutano wa sifa Jumamosi. Mbona Mungu anamtumia? Ni kwa sababu anatunza amri ya kwanza na ya pili. Ni amri gani hizo? Ya kwanza ni kupenda Mungu kwa moyo wako wote, nia yako yote na nafsi yako yote. Na kisha akaondoa mambo yote ya dunia. Akawa anapenda Mungu kwa moyo wake wote, nia na nguvu na maisha yake yote. Na Bwana ni mchungaji wake daima. Hana tamaa yoyote ya dunia ama chochote cha mwili. Ametupilia mbali kila kitu na anapenda Mungu kwa moyo wake na akili zake na nafsi yake. Ametimiza amri ya kwanza, na kisha ametimiza pia amri ya pili ambayo inasema mpende jirani yako jinsi ujipendavyo. Kwa nini? Kwa sababu anatazamia Mungu pekee, anafuata tu mapenzi ya Mungu. Anajaribu aokoe nafsi na waongoze katika sehemu bora zaidi mbinguni. Na Mungu anapendezwa na hiyo, kwa sababu anatimiza amri hizi za Mungu hivi, mbona Mungu asimtumie? Na sasa anaaminiwa na Mungu. Mungu anasema na kuamini na kuamini kabisa, na nampa nguvu za Mungu. Kama vile Yohana wa kwanza imesema, tukiwa na ujasiri ndani ya mioyo yetu tutapokea chochote ambacho tuombacho kwa maombi. Kwa sababu ameondoa kila kitu cha dunia na anatazamia Mungu pekee, anaweza kuwa na ujasiri. Na sasa ataomba Mungu, na akihubiri neno la Mungu anahubiri kwa ujasiri. Na wengi wenyu mulimkaribisha wiki iliyopita na mkamsikiliza, na wengi wenyu mlitubu kabisa. Maneno ya Biblia ni ya ukweli mtupu. Kwa sababu aliondoa mambo yote ya dunia, akapokea ujasiri, akawa na imani thabiti yenye ujasiri. Na majuzi aliombea na watu wawili wakaamka kwenye viti vya ulemavu. Pastors wetu mkiombea mtu mmoja tu asimame kwenye ulemavu kwa mwaka, hakutakuwa na mtu atabakia kwenye ulemavu. Lakini huyu pastor alifanya wawili kwa muda mfupi tu asimame. Kwa hivyo nawahimiza na waomba katika jina la Bwana, kila wakati mtashuhudia kazi ya Roho Mtakatifu anatusaidia kutuongoza na kutubariki, na mchukue njia kuelekea ufalme wa mbinguni.
Hallelujah, the Almighty God of love. Lay your hand on all your children, on all GCN viewers who receive this prayer on television. Lay your hand and manifest your work that transcends time and space on every viewer who receives this prayer in faith in every corner of the world. Give each of them the faith by which they can believe, and drive out all the power of negative thoughts and doubts. Drive out all trials and sufferings. Scorch by the fire of the Holy Spirit, and cleanse with the blood of our Lord from head to toe, the five viscera and the six entrails, each joint, and all nerves, tissues, and cells. Manifest the most high part of creation. I command in the name of Jesus Christ, the enemy devil and Satan, all diseases, bacteria, and weaknesses go away. All contagious diseases go away.
모든 불치, 난치 병들과 풍토병, 신종 질병들도 성령의 불로 태움받고 깨끗하고 강건함을 받을지어다.
All terminal diseases, endemic diseases, and newly discovered diseases be scorched by the fire of the Holy Spirit. Be cleansed, be strengthened.
위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 심장병, 폐병, 위장병, 각종 부인병, 고혈압, 저혈압, 당뇨, 피부병, 모든 염증도 깨끗함을 받을지어다.
Let there be healing of gastric cancer, lung cancer, uterine cancer, intestinal cancer, and skin cancer, AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, heart diseases, lung diseases, all kinds of women's diseases, hypertension, hypotension, diabetes, skin diseases, and inflammation. May polio, paralysis, arthritis, and herniated disc be healed and made perfect.
소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전함을 입으며 요통, 두통, 신경통을 비롯한 모든 통증 사라질지어다.
May the pain from lumbago, headache, and neuralgia disappear. May all after effects from a variety of accidents be cleansed and made perfect.
각종 사고의 후유증도 깨끗하고 온전함을 받으라.
May cold, flu, fatigue from sickness, and thyroid diseases be scorched by the fire of the Holy Spirit and be cleansed.
감기, 몸살, 독감, 갑상선 질환도 성령의 불로 불어 태움받고 깨끗함을 받을지어다. 간질, 자폐증, 우울증, 노이로제 등 모든 정신질환도 물러가라.
Epilepsy, autism, depression, nervous breakdown, and all kinds of mental diseases go away.
마음에서 어둠이 물러가고 기쁨과 평안이 임할지어다.
May all darkness be driven away, and let there be joy and peace in their hearts.
아버지 하나님, 창조의 최상의 권능으로 역사하사 연약한 것마다 온전케 하여 주시옵소서.
Father God, by the most high power of creation, may all that is weak be made perfect and whole again.
모든 마비된 것도 풀어지고 앉은뱅이는 걷고 뛸지어다.
May all that is paralyzed become loosened, and may the crippled walk and jump.
잘 안 보이는 눈은 잘 보이라.
May the dimmed eyesight be brightened.
잘 안 들리는 귀는 잘 들릴지어다.
May those with troubled hearing hear well. May the blind receive sight.
소경은 눈을 뜨며 귀머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다.
May the deaf come to hear. May the mute begin to speak.
잉태하지 못하는 자에게 잉태의 축복을 주시고 부러진 뼈도 붙여주시며 화상 입은 것도 온전케 하여 주옵소서.
Father, bless those who are unable to conceive. Rejoin broken bones, and make perfect and whole all burned parts of the body.
마약을 비롯하여 각종 약물과 독극물에 중독된 것도 성령의 불로 태워 깨끗게 하여 주옵소서.
Cleanse by the fire of the Holy Spirit those who suffer from addiction of narcotics, drugs, toxicants, and poison.
죽은 자가 살아나며 죽은 신경과 세포가 살아나게 하옵소서.
May the dead and dead nerves and cells revive.
모든 어둠이 물러가며 모든 악귀도 나가게 하여 주시옵소서.
May all darkness be forced away, and may all evil spirits be driven out. I command in the name of Jesus Christ, the enemy devil and Satan, and the ruler of the kingdom of the air, go away.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아, 하늘 공중 권세 잡은 악의 영들 물러가라. 그의 사자들도 물러갈지니라.
May all their messengers be also driven out.
이 땅의 악한 영, 더러운 영, 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들은 물러가라.
May all the power of darkness, evil and wicked spirits, dishonest and crafty spirits, estranging and deceiving spirits, be driven out.
모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
May all chains of injustice be loosened, darkness go away, may the light come.
빛이여 임하라. 아버지 하나님, 영육간에 강건케 축복하여 주시옵소서.
Father God, strengthen their spirits as well as their flesh. Give them the strength to call out to you.
부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리며 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Give them the strength to throw away their sins and become sanctified.
영혼이 잘됨 같이 범사에 잘되게 하시고 마음의 소원에 응답하시고 간구와 기도에도 응답하여 주옵소서.
As each of their soul gets along well, may all in life go well with them, answer the desires of their hearts, imploration and prayer.
믿음, 소망, 사랑이 더하게 하시며 가정의 복음화도 이루어 주옵소서.
Add faith, hope, and love, and may their families also come to hear and believe in the good news.
모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from accidents and disasters, and bless them to lead prosperous lives without hindrance.
성령의 불담으로 성도의 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정, 업, 사업터를 지켜 주시옵소서.
Protect all God's children at home, work, and business with the fiery wall of the Holy Spirit and the eyes of the Lord that are like blazing fire.
들어와도 나가도 복받으며 꾸어줄지언정 꾸지 않는 축복을 주옵소서.
Bless them whether they come in or go out, and bless them to lend to many people but borrow from no one.
지혜와 명철을 주시고 성령의 감동감화 충만함을 입게 하옵소서.
Give them wisdom and understanding, and allow them to be filled with the Holy Spirit. Give all ministers and workers of the Lord the ability to carry out the tasks you have given them.
모든 주의 종들과 일꾼들에게 능력 주셔서 사명 감당 잘하게 하시고 교회마다 크게 부흥하는 역사가 일어나게 하여 주옵소서.
May there also be great revival at each church.
하나님의 자녀들이 먹으나 입으나 마시나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 하여 주시옵소서.
Lead your children so that they may give glory to you, whether they eat or drink or whatever they do in life.
나는 만났노라, 체험했노라, 응답받았노라, 축복받았노라 간증하는 입술이 되게 역사하여 주시옵소서.
Manifest your work so that their lips may testify, I have met him, I have experienced God, I have received his answers, and I have received God's blessing.
아버지 하나님, 감사합니다.
Father God, I thank you.
홀로 영광 받으옵소서.
May you alone receive all the glory. I pray in the name of our Lord Jesus Christ.
우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
Amen.
아멘.